Ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya hii ya Nyamagana, Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki, Mheshimiwa Sheikh Othman Masasi, katibu wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa, Mheshimiwa Shekhe wetu Sheikh Hashim bin Ramadhan bin Maulid, Mheshimiwa kaka yangu Sheikh Hussein Mwamba, kaka yangu pia Sheikh Abu Jadawi, muona Sheikh Waziri bin Muhammad, Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjari wal Athmari, Muhibu Rasul Kasinge Rugaba, lakini yuko mkongwe hapa Sheikh Awad bin Uthman, na nyote mliohudhuria, bila kumsahau mwenyekiti wetu aliyetualika Sheikh Nasir ambaye ndiye mwenyekiti wa Manazil Online TV, kina baba na kina mama, walimu wa madrasa na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo imesemwa, ratiba ilikuwa saa 6 kamili shughuli yetu hiyo imekamilika, lakini kwa dhurufu ya mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad tumejikuta nusu saa imeongezeka, na hakuna ziada mbaya. Kwa hiyo ni nur ala nur, ni furaha juu ya furaha kwa kumshangilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wangu niwe ni maneno machache sana. La kwanza ni kuwapongeza Manazil Online TV. Nawapongeza sana kwa sababu sina hakika kama iko online nyingine ambayo imefanya maulidi, si Mwanza, si maeneo mengine. Ziko online zinafanya vizuri na hufanya matamasha makubwa kabisa, lakini Manazil wao wameona waanze na kumtapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawapongeza kwa sababu nijuavyo mimi, hii ndio hadhara yao ya kwanza, labda kama walishafanya zile za siri siri. Sasa hadhara ya kwanza kuwa nzuri kwa kima hichi, maanake hili ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mwenyezi Mungu awahifadhi, na Mungu akiendeleze chombo chetu kile cha Manazil Online TV. Na leo hapa tufanye dua basi, muomba Mungu aendelee kuimarisha chombo hichi. Nukta ya pili nitaka kusema hapa kidogo ni kufurahia mfumo wetu wa maulidi umeendelea kuimarika kwa kuweka watangazaji wazuri ambao wanafanya maulidi zisipoe. Ustadhi Shamadani katika watangazaji wazuri wanafanya maulidi zisipoe, maulidi ichangamke mwanzo mwisho, na kazi kubwa kuwahamasisha watu kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wito wangu ni kuwaomba Waislamu wa mkoa wa Mwanza tuendelee kufanya maulidi kwa wingi, tuendelee kwa sababu na mmeshuhudia hapa, sio vibaya tupate.
Waadhi zaidi ya mbili. Mimi jana nilikuwa Dar es Salaam kwenye maulidi ya Abbasia, nilikuwa Dar es Salaam na nimeshuhudia wenzetu. Nilikuwa nayasema haya si kwa sababu nimeona Dar es Salaam, lakini nyuma huko kwa sisi ambao tulikuwa kidogo na Ustadh Muhammad bin Sheikh Said bin, wanakuja wanazuoni kutoka Yaman, Madina, zaidi ya wanazuoni 40, na kwenye hadhara wanasema watano, 10. Najua anasemaje? Huyu anasema dakika 7, huyu dakika 8, huyu 10. Mnapata baraka ya kusikia mambo muhimu kutoka kwenye vinywa vya watu watukufu. Sasa jana nilikuwa Dar es Salaam kwenye hadhara ile Abbasia, ni hadhara kubwa kabisa, na kwa sababu ile hadhara ni ya Maulidi ya Habshi, kwa maana ya Simtud Durar, saa 4 tu imekwisha, lakini yale mawaidha yametolewa na watu takriban 7, kama kuna mtu alifuatilia, dakika 7, 8, 10, na wote wanakwenda kwenye eneo ambalo kila mtu anatoka na kitu atakuwa amejifunza, na ndivyo ambavyo imefanyika hapa. Kila aliyesimama kaeleza alivyojaaliwa. Sheikh Mwamba akatueleza juu Mtume, sifa zake, uzuri wake, utukufu wake. Wote tumetoka hapa na jambo la kuondoka nalo kwamba hakuna zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama kuna kikao cha kukizengea, basi ni kikao hichi cha kumswalia Mtume. Na kama wapo wale ambao wanaosema majambo haya hayafai, tunagombana nao kwa nini? Hatuna sababu ya kugombana nao wala kuwajibiza. Unajua, wakati mwingine mimi msimamo wangu unaweza kuwa tofauti kidogo. Tunapowajibiza wakati mwingine huwa ni kama sisi ndio tunayatangaza yale mambo yao. Watu wetu wala hawajui mawahabi wanasema nini kuhusu maulidi, ila sisi tukija hapa ndio tunasema mawahabi wanasema hivi, wanasema Mtume hafai, sasa majibu ni kadha kadha. Sisi ndio tumewambia watu wetu wale, lakini dawa yao ni haya maulidi kuendelea. Maulidi ya manake tulikuwa hatuna maulidi za online, sasa tumeanza. Kesho mtasikia na Ikra online TV, mtasikia na Abu Jadawi online TV, tunawapiga tu.
Ya Allah.
Majibu yetu sisi ni vitendo.
Salu ala Rasulillah.
Ziongezeke hizi maulidi, asifiwe Mtume, aswaliwe Mtume, ili sisi tupate baraka na mji upate baraka. Kwa sababu tutapoteza muda, watoto wanataka kujua mambo mengi, kuna mambo mengi watu wanataka kuyajua. Sasa tutapoteza muda. Ila ikitokea mmoja wawili kuwapiga sio vibaya. Hawa watu kupigwa ni sawa, kwa sababu wakati mwingine adabu yao ndogo.
Swalia Mtume chap chap.
Kwa hiyo mashehe zetu tumewaona walipopita hapa, na hili ni darasa kubwa kwamba shekhe anazungumza dakika 5, 10, jambo limeeleweka, anakaa chini, anatoa nafasi kwa mwingine, na wote tumefaulu. Wamesema karibu mashehe wanne hapa. Hili ni jambo zuri, tunawapongeza sana Manazil kwa ratiba yao iliyo nzuri. Kumswalia Mtume na kufanya majambo haya, Sheikh Athmani aligusa aya ile. Mungu mwenyewe ndio wa kwanza kufanya maulid. Mungu ndio aliita malaika, akaita mitume wote, akawaeleza habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sikupewa kutoa mawaidha, lakini unajua tunaposema sema vitu na wenzako, na wewe kichwa kinachemka kidogo.
Naam.
Mungu ndio wa kwanza kufanya maulid, niliwaambia juzi kwenye hadhara. Alafu mtume mwenyewe ndio wa kwanza kufanya maulid. Siko hadithi mashuhuri inajulikana, anaulizwa Mtume, mbona unafunga Jumatatu na Alhamisi? Acha ile Alhamisi, tuje kwenye Jumatatu. Alijibuje Mtume? Asema nafunga kwa sababu gani? Yaumu ulitu fihi, yaumu ulitu fihi, hii ni siku ambayo mimi nimezaliwa.
Alikuwa anaadhimisha, anasherehekea kuzaliwa kwake kila siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kila mwezi, mwezi una wiki ngapi?
Nne.
Kwa hiyo Mtume alikuwa anaadhimisha kuzaliwa kwake kwa mwezi mara ngapi?
Mara nne.
Eh? Kwa mwaka, sababu mwaka una miezi 12, alikuwa anaadhimisha mara 48. Mtume huyo, Mtume ameishi miaka 23 katika Uislamu, sio hivyo? Kapewa utume Maka, akaja Madina miaka 23. Kama alikuwa anaadhimisha kila Jumatatu kwa kufunga kwa miaka 23, basi Mtume maisha yake yamesoma maulidi mara 1104.
Salia Mtume chap chap.
Kaulizwa, bwana, vipi mbona unafunga sana? Funga kwa sababu ni siku niliyozaliwa. Ametumia ibada kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada ya saumu ambayo Mungu ameisifu katika hadithi al-Qudsi, anasema asaumu li wa ana ajzi bi, saumu yangu mimi. Ibada yote, kullu amali bani adam lahu, matendo yote ya mwanadamu yake mwenyewe, ila saumu, isipokuwa saumu, fa innahu li. Mtume ndio akachagua ibada hiyo amuadhimishe, aadhimishe kuzaliwa kwake kwa kufunga.
Salia Mtume Muhammad.
Sasa wanazuoni wetu, na hapa mashehe zangu madai mwa mnasema vizuri haya maneno, msiseme wazee wetu. Tukisema wazee wetu hawa wanatuona kama ni wazee tu. So wazee, wanazuoni wetu wakatuwekea majambo haya kwamba Mtume aliadhimisha kwa kufanya ibada na sisi tunaadhimisha kwa kufanya ibada sita. Ukiwaambia watu wale wanafanya maulidi, jua kuna ibada sita zinafanyika pale.
Allahumma salli alayhi.
Wale wanafanya maulidi pale panafanyika dua. Mtume anasema duau mukhul ibada, dua inafanyika. Wale pale wamekaa, wale pale wanasoma maulidi, kuna kitu kinafanyika pale. Kitu gani? Inasoma Qur'ani. Qur'ani ni ibada, sio ibada? Wa idha quria al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wale pale wanasoma maulidi, anasaliwa Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wale wanasoma maulidi pale panatolewa mawaidha, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Shekhe, endelea, hii ni kashuruda inapita, hii ni kashuruda inapita, endelea.
Wale pale wanasoma maulidi pale zinatajwa shamaili za Mtume.
Sallallahu alayhi.
Kutaja shamaili za Mtume ni ibada. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Baada hiyo tunatakiwa tumwige Mtume, usimwige Alikiba, usimwige Diamond, usimwige Isha Mashauzi, sio usiige hayo, mwige Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Utajuaje kumwiga Mtume kama hakuelezwa hapa kwenye maulidi?
Allahumma salli alayhi.
Wale wanasoma maulidi pale panaliwa chakula. Nyie kaeni na ubakhili wenu. Mawahabi kila kitu koponi, wakitana koponi, wakitana. Sisi hapa ukija mchele utapigwa tu mchele. Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira. Mtoto wetu Abubakar anasema innama nut'imukum Vizuri sana. Nimefuatilia mimi toka tumeanza maulidi, maulidi za heshima, watu wanaheshimiana, tunatambuana, tunakwenda vizuri kabisa.
Allahumma salli alayhi.
Kaibilisi tukataka kupita hapa.
Allahumma salli alayhi.
Watu hapa ni ndugu wa damu, watu hapa ni ndugu kwa kusomeshana, eh? Watu hapa ni ndugu kwa ukaribu na urafiki, wamekwisha fanyiana mengi. Tuendelee, tushike hapo, kwa sababu mjue kuna watu hawapendi hii hali. Tunapokaa hivi tunaelewana, utamuona Sheikh Waziri yuko pale, Sheikh Muhammad yuko pale, Sheikh Mwamba yuko hapa, Sheikh Taki yuko pale, sina Sheikh Nasir yuko hapa. Kuna mtu hapa msingi umekatika.
Qulul haqu wa in kana. Qulul haqu wa in kana.
Kuna mtu msingi wake umefanyaje? Kwa sababu alikuwa anaweza kwenda kwa Malekela akawa unasikia Sheikh Kabeke anasema sio hivyo?
Eh? Allahumma salli alayhi.
Ah, sio anatakia nini? Basi tuagane Sheikh.
Ya Allah.
Lazima mwambie tuweje? Kwa sababu kuna jamaa kule kwetu yeye akiwa hana kitu anakutafuta kwamba Sheikh Kabeke, Allahu Akbar. Mawaidha ya jana, Allah, utakuniua.
Ya Allah.
Utakuniua Sheikh. Mpaka ulipita, ukapita, ukapita.
Ya Allah.
Sasa ukishamaliza sasa Sheikh tuagane.
Ya
Au unasema uongo Sheikh baba? Sasa mjue, fahamuni kwamba tumezuia biashara za watu. Kuna watu hivi wananuna. Kuona tunakuja maulidini mashehe wote. Na tunabadilisha. Leo wakisema watano hawa, kesho mnawapa watano wale. Hao kina Sheikh Musa sio watangazaji tu, wapenda mawaidha siku moja moja. Kina Sheikh Ahmed wako nawapa. Vijana wetu wa UWAMA mnawapa. Mimi ndo nataka hivyo. Tunataka tuishepu Mwanza kivingine. Tukifanikiwa kwenye ile umoja, tutafanikiwa kwenye mambo yetu yote. Nimewambia siku ile tunaweza sisi kuamua. Jamani, hii miezi mitatu tunaichangia Misbahul Huda. Kila maulidi itakayofanyika tuichangie Misbahul Huda. Na tunaweka kiwango, wana shida gani? Wana shida hichi. Jamani, hii miezi inayokuja Jikusuta. Hii miezi inayokuja Iswat. Hii miezi mitatu kwa mwaka tunachangia taasisi zetu tano. Umoja, tutakuwa tumeitafsiri vizuri hadithi ya Mtume, aljamaatu rahma la yajtamiu ummati ala dalal. Sheikh Ramadhani Karimu anahangaika milioni 13 mwaka mzima, miaka miwili, anapanda anashuka, nenda Dodoma arudi, wakati kile kinachoenda kununuliwa ni kiwanja cha kusomeshea watoto wetu, ni heshima kwa wana Mwanza wote. Tuna sababu gani ya kuhangaika na tuko wengi? Sisi ndio sawadul ardh, sisi ndio kundi kubwa. Tumejichelewesha wenyewe kwa magomvi yasiokuwa na msingi. Wakati mwingine unamuuliza mtu, unamchukia fulani kwa nini? Sasa mimi namchukia. Unamchukia tu bila sababu, sasa namchukia tu, mimi simtakaje. Sasa tutoke huko. Tutoke huko, tumlaani shetani. Tusimameni kama Waislamu wapenzi wa Mtume. Hata kama Wahabi watakimbia hao. Kama wanavyotuona watatukimbia. Hatuchagui maulidi, kila maulidi sisi tunakwenda tu. Na tunakwenda kwa utaratibu. Maelekezo ya mashehe zetu tunayashika. Haya tunayafanya hapa, Sheikh Msuma anapiga kelele. Yeye anapiga kelele kila sehemu. Jana watu mlikuwa mnafuatilia. Hata Sheikh Abbas kasema pale Dar es Salaam. Anasema watu kwenye maulidi wanaingiza ni utani wa mpira wa Yanga na Simba. Wao Dar es Salaam unajua na mambo yao. Anasema bwana hapa kuna matatizo, maulidi zinaharibika. Yaani kwenye mpira ndio mtu anataja listi yote. Yaani kwenye maulidi anataja listi yote ya Yanga, anataja listi yote ya Simba. Tuko kwa Mtume Sheikh.
Sallallahu alaihi.
Fuata maelekezo ya mashehe zetu, tuonyeshe toa kwao. Hapa taasisi yetu ni vitu tumekuja tu. Tumekuja sisi ni ndugu, sisi ni marafiki, sisi ni umoja. Hizi taasisi ni vyombo vya kutuwezesha kuwafanyia watu Waislamu kazi. Ni vyombo tu. Tutaitwa kwa majina ya taasisi zetu, tunatokea pale kwa ajili ya kuwafanyia watu kazi. Ya Bilal Muslim njooni, wanakuja. Iswat njooni, wanakuja. Haya baba yao BAKWATA njooni, wanakuja. Nani njooni, wanakuja. Tunasimama pamoja. Hakuna mkubwa wala mdogo, utapimwa kwa kazi. Mimi baba yao BAKWATA kama sifanyi kazi, Mashehe wako nchini hapa, sio mashehe wa mikoa, sio mashehe wa nini, lakini wana nguvu, wana ushawishi kuliko shehe wa mkoa. Hawa mwajui. Huwa nawapa mfano kila siku. Hawa mashehe waliotusomesha, kina Sheikh Muhammad Ayub Ayubia alikuwa na cheo gani? Lakini yule mwanaume ukitaka kwenda kumsalimia mkono uko hapa. Wewe ndio unatakiwa ukaunyanyue, uulete, uushumu, na wewe lazima uurudishe. Sio sio wazee yule bwana. Nilikuwa tarehe moja alikwenda mkuu wa mkoa mmoja Tanga. Alipofika akauliza, hapa vipi hamna wazee? Kama wazee wapo. Sasa kama nani? Sasa yuko hapa Sheikh Muhammad Ayub. Wakati ule wazee wote wa Tanga bado wapo. Sasa basi akamwambia wasaidizi wake, kamwiteni Sheikh Muhammad Ayub. Katoka mtu wa usalama pale na gari mpaka pale kwa Sheikh Muhammad. Kwa nimekuja Sheikh mzee unaitwa. Akamuuliza na nani? Wewe mkuu wa mkoa wapi? Sitaki. Wanasema alimjibu hivyo hivyo, mwambie sitaki. Mzee, sasa mwambie hivyo. Mwambie Muhammad Ayub anasema sitaki.
Mwingine na korodora kule. Mwingine anasema mko.
Si umeelewa? Karudisha majibu kutoka bwana mzee anasema hataki. Ah, sasa ni vipi? Nauliza wewe mzee, wewe angalia. Wewe nenda kule. Kwa ikabidi yeye mwenyewe atoke aende. Fika pale na unasemaje? Mimi toka nimekaa hapa sijawahi kufika kwenye kompyuta yenu. Maisha yangu sijawahi kufika huko. Sio unanielewa? Kuna watu hawana vyeo lakini walikuwa na heshima kwa namna walivyofanya kazi. Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe alikuwa na cheo gani? Sheikh Abdul Muhsin Kitumba alikuwa na cheo gani? Sheikh Mustafa Khalid Siddiq alikuwa na cheo gani? Tufanyeni kazi, tufanyeni kazi. Heshima yetu itabaki kwenye kazi. Tunawafanyia nini Waislamu? Somesha. Ukisomesha unakuwa bwana. Wewe utakuwa shehe, hutaki kusomesha utabaki hivyo hivyo. Somesha. Kama hivi maulidi, hudhuria. Watu wataona unateseka lakini huteseki. Kwa hiyo wito wangu, nafurahishwa sana na mfumo wa maulidi na kuhusu mwaka huu. Nikiwa shehe wenu wa mkoa, nikiwa kiongozi wenu, naomba tuendelee hivi. Alafu tuzibe masikio. Watu wabaya wapo, maadui wapo. Wanataka tu tuendelee na msigano na kusuguana. Kwa hiyo tukifanikiwa kuruka hicho kiunzi hicho, tukabaki wamoja, tukabaki na mshikamano wetu, tukabaki na mapenzi yetu, tukikoseana tunaitana kwa staili zetu. Jamani, shehe, japokuwa shehe wa mkoa, lakini unaitwa na wenzio wako. Shehe, kuna moja, mbili, tatu. Sisi tumeambiwa na Qur'ani, wa amruhum shura bainahum. Kwa mimi wito wangu ulikuwa ni huo kwenye hadhara hii, na namuomba sana Mwenyezi Mungu ajalie Mwanza yetu iendelee kuwa katika baraka. La mwisho ni jambo letu haya tunayasisitiza, Sheikh Ramadhan Karim amesema vizuri kuhusu kila mmoja wetu kutunza amani. Mtume Muhammad mtume wa amani, huyu tunayemsherehekea mtu wa amani, kiongozi wa amani aliyekuja kuweka misingi ya amani. Amejaa bidini lislam, amekuja na dini ya amani, na mama yake akaitwa Amina. Yeye mwenyewe akazaliwa kwenye mji unaitwa Makka, Baladul Amin, mtu wa amani, Mtume Muhammad. Itakuwa ajabu wewe Muislamu kuonekana mtu wa kuvunja amani, yaani wewe kuwa sehemu ya kuvunja amani ni ajabu kabisa. Usifanye hivyo vijana wa Kiislamu. Nimewambia juzi, pia sisi tuna haki ya kuitetea na kuipigia.
Lako afu unaruhusu mtu aje alichane mgongoni kwako. Si hatari kabisa hiyo? Sasa hii nchi yetu ikiharibika, hatuna pa kwenda. Tunayo Tanzania nyingine, tunayo Mwanza nyingine, ni hii hii, tuilinde. Anakuja mtu anasema tufanye fujo, mwambie bwana, mimi sifanyi. Kwa hiyo tulinde amani. Lakini pia niwaombeni, kwa kuwa sisi ni Watanzania, tumeombwa na serikali yetu tarehe 11 ya mwezi huu tunataka tujitokeze tukajiandikishe. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Usijifanye wewe kwamba mimi bwana shekha, mimi shekha mambo, mimi hiyo siasa shekha, hiyo si ndio. Kuna wale jamaa wanasema wenyewe wapigagi picha, alafu wakiambiwa Maka tunagombania, wanataka na wenyewe waende Maka. Utaenda Maka bila passport? Utapata passport bila picha? Sasa lazima tukajiandikishe Waislamu. Tujiandikisheni tarehe 11 na ni muda mfupi mpaka tarehe 20 imeisha. Tujiandikishe mwezi huu wa 10, tukajiandikishe. Alafu kama tunaweza kugombea tuingie tugombee. Unaweza kugombea mwenyekiti wa mtaa, gombea kwa chama chochote. Unaweza kugombea ujumbe, gombea. Usije ukasema kacheo gani au kadogo. Serikali ya nchi inaanzia huku mtaani. Alafu unaweza kukataa wewe kugombea, alafu baadaye akigombea mtu akapata, sasa huyu mlevi. Mlevi wewe usiolewa, si ulikuwepo? Mbona ukugombea? Tugombee. Lakini ikifika siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, tujitokeze tukapige kura. Tujitokeze tukapige kura. Lakini pia nimejulishwa na mkuu wa mkoa, maimamu mko hapa, najua. Mkuu wa mkoa alikuja ofisini kwetu pale BAKWATA kutuomba. Na hivyo alisema wazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwepo Mwanza hapa. Wanakuja kuzima mwenge. Mwenge wa Uhuru. Yuko mtu mmoja sasa shehe, unajua mambo yako shida sasa mwenge tena. Ukiwa na elimu ndogo, elimu ndogo shida sana. Elimu ndogo shida, wasema elimu ndogo sumu. Wasema elimu ndogo udhia. Soma Qur'ani vizuri. Haya mambo yote unayaona ya Qur'ani yako. Mimi nawashangaza hawa watu. Nimeweka utaratibu kila nikienda kuomba dua kwa tukio lolote nitaanza na aya. Juzi nimewapige pale, ilikuwa kuna mambo ya lishe. Lishe. Nikawapiga aya ya lishe ndani ya Qur'ani, wakanifuata baadaye, Sheikh, mpaka lishe imo, kabila imo. Sasa unashangaje mwingi ya umu? Soma Qur'ani, Mungu anasema wa alamati wa najmi hum yahtadun. Soma Qur'ani, sio unakuja kuja unarukaruka. Kuna vitu vinaitwa icon. Qur'ani imetaja alama. Hizi nchi zina alama zake. Ukitaka kujua Tanzania, ukiingia kwenye ramani pale utaona kuna bendera ina rangi ya kijani, ina rangi ya bluu, ina rangi nyeusi, ndio zile alamati. Qur'ani imeshataja. Ukija Mwanza kuna alama inaonyesha Mwanza ni nini. Kuna kitu kinaitwa Bismarck Rock. Alamati. Sasa ukiwa hujui, wewe utakuwa kila kitu haramu, kila kitu bid'a. Ndio tunaenda kwenye mwenge wasio wa kazi, tunaenda. Hakuna tatizo kwenye mwenge. Sababu nini? Mtume amesema innamal a'malu. Hao jamaa hawa walikuwa wanatupigia kelele, BAKWATA wanaenda kufuturu, wanafuturishwa na makafiri. Kumbe wenyewe walikuwa wanataka kufuturu. Wazee wetu wakatengeneza utaratibu ambao wanawapelekea na kadi. Maana tunaona na mwezi wa Ramadhani tuko nao Ikulu. Siku hizo wanagombea, yaani mtamu kwa kuwapa kadi ni vita. Kwa hiyo jamani, rais anakuja, rais wetu, rais wa Tanzania, na atakuwa na mkutano mkubwa pale furahisha. Twendeni. Tumwambie hata wenyewe wasoma kaswida. Tungeni sasa hivi mbadilike, tungeni kaswida za nchi. Kaswida inazungumzia amani ya nchi. Kaswida inazungumzia uzalendo. Si umeelewa? Mnamzungumza mtume katika njia ya amani. Mzungumzeni mtume katika njia ya uzalendo. Yaani kuna mtu akili yake mpaka tuseme mtume alikuwa anatoka jasho linameremeta, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sijui macho yake yana nuru. Wewe umechelewa sana. Mtume unaweza kumueleza kama mtume alikuwa mkulima, mtume alihamasisha.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rafa'a laysa bitawili alba'id wala bilqasir launuhu abyad yatala'la'u launuhu tala'la'u alqamar. Yote ni sifa zake, lakini pia Mtume alifundisha kilimo, alifundisha uchumi, alifundisha watu kujitegemea, alifundisha kufanya kazi. Vijana wangapi wa Kiislamu mnafanya kazi? Mnatafuta riziki ya halali? Vijana tulio wengi tunaishi sasa hivi kwa message.
Allahu Akbar.
Mimi nimeona kijana mmoja ambaye, shekhe, mimi na watu wangu na watano wa Jumatatu na watano wa Jumanne. Yeye watano wa Jumanne ndio vipi sasa? Wa Jumanne ni message. Shekhe, mke wangu amefariki. Riziki hiyo. Yaani wewe unaweza ukafa. Asubuhi message, jioni message. Na mtu kama yule anakudai na anakuomba anakupangia na hesabu, shehe, nitumie 30,000. Hataki kufanya kazi.
Allahu Akbar.
Sasa kwenye maulidi hizi tuzungumze yote hayo, Mtume na kazi, Mtume na kilimo. Sisi wale BAKWATA mkoa, vijana wetu wale tukiba, tumeingia kwenye kilimo, kwenye uvuvi. Hivi tunavyozungumza tuna kitu kinaitwa vizimba. Serikali imetoa vizimba na BAKWATA tumechukua. Tuna vizimba 7. Kila kizimba kimoja kina samaki 10,000. Kwa baada ya miezi mitatu vijana wetu wale Juvikiba watauza samaki 70,000. Sato kilo 8, kilo 8,000. Sasa utabaki unalia tu. Wallahi mzee wa jamaa ndio wanakula hela. Tunakula hela lakini tuko kazini huko, tuko kwenye maji. Kwa hiyo tujitokezeni pale siku ya Jumaa ya tarehe 14. Rais anakuja, rais wa nchi, tutokee tukamtie nguvu. Hapa katikati kumetokea mambo, lazima tumtie nguvu yule rais, kwa sababu amefanya kazi nyingi na kazi nzuri. Kwa hadhara kama hizi tunapenda kutumia maneno pia tuyaseme, na ndio kumueleza Mtume.
Sallallahu.
Na mashehe zangu, msisite kumueleza Mtume katika nyanja zote. Mtume hakuwa nyanja moja tu. Siku moja unasimama unatueleza Mtume alivyokuwa, namna anavyofanya biashara, namna Mtume alivyolima, namna Mtume alivyosafiri, namna Mtume alivyofanya hivi. Sasa siku hizi si mawaidha yetu yote ni wake tu. Kila mtu akisimama aeleza mambo ya wanawake tu. Kila mtu akisimama tu anauliza sala na meza hapo hapo. Sama shekhe sama. Tueleze tunawezaje kutoka hapa tulipo, tuna shida ya hela. Vijana wetu leo akipata 10,000 anakula yote.
Allahu Akbar.
Mtume amesema uweke akiba. Man iktasada aghnahu Allah wa man tabattara afqarahu Allah. Mwenye kuweka akiba akala kwa mpangilio, Mungu atampa utajiri, na mwenye kutumia hovyo hovyo Mungu atampa urofa. Hadithi ya Mtume.
Anakuwa dhanka Sheikh.
Wala taj'al yadaka maghlulatan fi unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'udu maluman mahsura. Usijifanye kimwaga, kila anayekuja unampa tu, unampa, zitakwisha shekhe, hela haziko hivyo.
Asante.
Lazima utumie hesabu, tumia hesabu. Mungu anasema wala taj'al yadaka maghlulatan fi unuqika, usiwe bakhili, chuma umegwi, changarawe utafuni. Lakini wala tabsutuha, usijifanye kimwaga. Kila anayejifanya kimwaga patakudu maluma mahsura, ubakie ni mwenye kulaumiwa, mwenye kupata hasara. Watu watabaki sasa, tulimuona alisema kweli tajiri, utakuwa unampiga miziki tu, unampiga miziki mpaka zimekwisha. Weka akiba. Basi haya ndio nataka niyaseme na kuombea, tujisomee sana mashehe. Sisi huku tena kujisomea kuisha pungua wazee. Ni watu wachache miongoni mwetu wanaweza kukaa kuhifadhi. Sisi bado yako yale maweza kwa Sheikh Omar Himidi tulihifadhi zamani. Lakini nyinyi ambao bado kijana mnachemka uwama, hifadhini sana. Au sasa hivi tunataka kupromote vijana wetu, vijana wa Mwanza. Qur'ani kama hivi, huyo hapa msomaji mzuri wa Kahama na watu wanakupenda pia Mwanza, wewe utafurahi sana.
Muttafaqu alayhi.
Alafu watoto wetu tumesoma Qur'ani na hifadhi, lakini mashairi ukisimama unateremka mashairi kama 7 hivi.
Ya Allah.
Hizi hadhara zinaangaliwa dunia nzima, shehe. Watu wanakuona pale. Kwa mnaona Sheikh Athmani akifika Dar es Salaam anapewa nafasi sehemu. Kwa sababu kajiweka vizuri.
Allahu Akbar.
Si umeelewa? Na nyinyi igeni.
Allahu Akbar.
Sisi tunataka Mwanza tuitengeneze vizuri, itazamwe kwa jicho zuri. Tuna kazi ile ya kuhifadhisha watu Qur'ani. Kwamba hifadhisheni Qur'ani. Mufti kapewa nafasi 40 za kwenda Moroko. Mwanza hatujapata hata moja. Naambiwa shekhe, hizi hapa sina. Nani kahifadhi Qur'ani? Wamehifadhi mawahabi. Sisi hapa imamu anaswalisha pale Soma lam yakuni alladhina, hakuna wa kumkumbusha. Tutokeni huko bana, kwa watu tunawapa sifa bure tu, hawana jambo. Tusimameni tuhifadhishe watu jamani. Sasa haya ndio nataka kuyasema jamani, nisamehe. Nataka kuyasema haya kwenye hadhara hii, lakini narudia tena kuwapongeza Manazil Online TV kwa kazi nzuri. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mungu awalinde. Kazi nzuri sana, na Sheikh Nasir huko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba unaendelea kujenga umoja, maelewano, masikilizano. Wewe ni mtu wa kheri, na madhali ndio umeshika chombo hichi, basi Mungu akubarikie. Huyu Sheikh Nasir, sisi kwenye maulidi ya taifa, labda niseme tu hapa, atusaidia mchele kilo zaidi ya 50, kilo 100, akatupa maji. Sasa tatizo lenu nikisema hivi atakoma sasa, kila mtu ataanza kwenda sasa, au Sheikh na mimi na maulidi. Hiyo ilikuwa ya taifa. Akatupa magari huyu hapa, Mungu amhifadhi. Bwana, nimetoa siri kwa sababu ya kuonyesha mahusiano yako unavyojenga mahusiano na sisi wote. Hawa ndugu zetu mashia wana tabu na wenyewe, wanapigwa miziki sana, na kuna watu wanawapigaga miziki hata kwenye hadhara hawataji kama wapo. Sasa jamani, nije kuwataja watu watakuja kuondoka hapa, haondoki mtu. Sisi ya mashia ni wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, wako chini ya kivuli chetu, na sisi ni Waislamu wenzetu, kwa sababu wanatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Muhammad
Ila akithubutu kumtukana Abubakar hapa hapa, hamna aya wala hadithi 10. Thubutu kumtukana Aisha hapa hapa, na ndio tunakaa nao man to man. Shashi tunampa kadi Shashi, njoo, ikiwezekana tunampa toa hutuba. Sababu hata akisema ile salawat, Allahumma salli wa sallim, ni ile ile tu, ila ni mahadhi.
Salia mtume chap.
Ile akisema salawat ni ile ile, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, ila mahadhi yake ndio Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hiyo haina neno. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Rabbi salli ala nabii Muhammad.
Ya Rabbi salli ala nabii Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.